Mtazamaji wa TBC1, tuelekee kanda ya kaskazini ambapo wajasiriamali wa biashara ndogo ndogo mkoani Kilimanjaro wameiomba serikali kuondoa mwingiliano wa kiutendaji kati ya mamlaka ya chakula na dawa TFDA na shirika la viwango nchini TBS ili kuwaondolea ulipaji wa kodi nyingi. Tuungane na mwandishi wetu Sauda Shimbo kwa taarifa zaidi.
Wakizungumza wakati wa semina ya ujasiriamali iliyoandaliwa na shirika la Ideal Healthcare Wellness Center, wajasiriamali hao wamesema mwingiliano uliopo sasa kwa taasisi hizo kumechangia kutozwa kodi nyingi, hivyo kurudisha nyuma kimaendeleo.
Basi mama watusaidie wasibuguziwe kufanya shughuli zao, na ikiwemo upatikanaji wa ubora wa bidhaa zao kama TBS na TFDA. Basi ukienda kutafuta kutumia vyeti ambavyo tunawapa, basi waweze kufanikiwa.
Tusaidie sisi wajasiriamali, maana hatuna uwezo. Unaambiwa kakate nani TBS sijui shilingi 150,000, unazo utapata wapi? Hatupati hela hii ya kulipia mapato, hatuna.
Akifungua semina hiyo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira amekiri kupokea malalamiko ya uwepo wa mwingiliano huo kutoka kwa baadhi ya wajasiriamali na kuahidi kulifanyia kazi.
Lakini lazima tushirikiane na makao makuu yao ya TFDA na ya TBS ili kile katika kuweka ubora wa viwango, kwa sababu kazi yao wote wawili ni ubora wa kila bidhaa ambayo tunazalisha. Sasa watuambie mwingiliano wao unaanzia wapi unaishia wapi, ili mtu ajue kwamba hii ni ya TFDA na hii ni ya TBS. Ni kweli mwingiliano upo.
Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.